Bodi ya Sukari Tanzania imewatahadharisha wafanyabiashara wote wa sukari hapa nchini kuzingatia taratibu za uuzaji wa sukari zilizowekwa na serikali na kuepuka vitendo vyote vya hujuma kama vile kuhodhi sukari na kupandisha bei kiholela. Vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Kupitia taarifa ya pamoja kati ya bodi hiyo na wazalishaji wa sukari hapa nchini iliyotolewa mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, imefahamika kwamba hakuna uhaba wa sukari hapa nchini, ambapo bodi na wazalishaji sukari wameuhakikishia umma wa Tanzania kwamba hali ya upatikanaji wa sukari ni nzuri. Aidha, Bodi ya Sukari Tanzania imewaomba wananchi kutoa taarifa iwapo kuna wafanyabiashara wasio waaminifu wanaohodhi sukari kwa lengo la kuonyesha kwamba bidhaa hiyo imeadimika na hivyo kupanda bei.
Tumewaita hapa kwa pamoja sisi Bodi ya Sukari na wazalishaji wa sukari nchini kwa ajili ya kutoa taarifa ya ufafanuzi kutokana na hali ya sukari ilivyo kuhusiana na upatikanaji wake na bei yake hapa nchini.
Tanzania hatuna uhaba wa sukari hivi sasa. Kwa hiyo kusiwe na kisingizio cha kupanda sukari kwa sababu ya uhaba. Kuwe kuna sababu nyingine, lakini sio kwa sababu ya uhaba wa sukari.
Msimu wa uzalishaji wa sukari kwa kampuni ya sukari ya Kilombero umekwisha jana, ambapo tumefunga kiwanda cha pili. Cha kwanza tulishafunga tokea mwisho wa mwezi uliopita, wiki ya kwanza mwezi wa pili, lakini cha pili tumefunga jana. Lakini kama alivyosema, tuna sukari ya kutosha hadi kipindi ambacho hiyo sukari ambayo serikali imeshapitisha iagizwe itakapokuwa inaingia.
Tasnia ya uzalishaji sukari hapa nchini inakabiliwa na changamoto kubwa ya uingizaji holela wa sukari kutoka nje, hali inayotishia uhai wa viwanda vya sukari vilivyopo hapa nchini. Kutokana na tishio hilo la kuuawa kwa viwanda ndani, serikali imeamua kuweka utaratibu mpya wa uingizaji sukari kutoka nje ambao unadhibiti magendo, ukwepaji kodi na kuingizwa kiasi kinachohitajika tu.
Kwa hiyo unakuta serikali ni moja, lakini ndani ya coordination huko yuko mwingine, aidha kwa makusudi yake, kwa sababu amepewa virushwa kidogo, yeye ni kutoa vibali tu vya kuingiza sukari, na inawezekana hata hiyo sukari inaingia nchini ambayo ni sukari ambayo ni very inferior. Kwa hiyo huku tunazungumza tuwe na viwanda vingi, mmoja tu labda hata mkurugenzi ndiye anaye mamlaka ya kutoa vibali hivyo, anatuambia tusitengeneze viwanda. Tumeshajipanga serikalini, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa, hakuna vibali vya namna hiyo kutoka bila idhini yako.
Lakini sasa nchi zile zilizoendelea zilifanya vipi? Zilitoa ruzuku maalum kusaidia kilimo, na baada ya hapo wakaweza kuhakikisha kuwa yale mazao wanafikia malengo ya kuwa namba moja duniani. Na tuweza kuzungumza tu mfano mmojawapo, Brazil, Australia, India, Uturuki. Hii ni statistiki ambayo ya Uturuki, jinsi gani walivyoweza kukuza kilimo kwao. Kwa hiyo safari haianzi overnight, lazima wote tushirikiane kwa pamoja kuweza kuhakikisha tunajenga uchumi kwa pamoja.
Aziza Bakari, Channel 10.